Yes, ni matumaini yangu buheri wa afya mwana michezo mwenzetu, karibu dimbani. Jina langu naitwa Nicholas John, ukiniita Cisco wala hujakosea. Karibu tupige stori za kimichezo michezo zaidi, lakini wacha nikwambie tunapewa nguvu na kampuni bora ya mabati hapa. Nazungumza na Mabati Bora TZ. Ni wazalishaji lakini pia ni wasambazaji wa mabati aina zote ya kwa migongo mipana, migongo midogo, bila kusahau mfano Kigea yanapatikana kwa rangi zote na bei ya kiwandani. Ukinunua bati kwetu utapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Lakini kama itoshi bwana, waranti yake ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Ukinunua bati nyingi pia kuanzia 80 utapata simu ya kiganjani kama zawadi. Kazi kwako, fanya hivyo ili uweze kupata kitu kizuri kweli kweli. Tuko na Hans Rafael, tunakwenda kuzungumza lugha moja tu ya kimichezo michezo zaidi. Yako mengi ambayo yanazungumzwa Oma kuhusiana na Simba na Yanga kwenye michezo yao ya kimataifa, lakini sasa tunakwenda kutazama zile tetesi ambazo zinagonga vichwa kweli kweli. Ziko tetesi ambazo zimetimia, muda tu unasubiriwa, lakini ziko tetesi ambazo hazijaeleweka eleweka vizuri. Watu wanajiuliza vipi? Ni kweli ama si kweli? Wachambuzi wa mpira wa miguu ni miongoni mwa watu ambao wanachimba kweli kweli taarifa nyeti za mpira wa miguu. Hans Rafael ni miongoni mwao. Tunataka tusikie mawili matatu kuhusiana na tetesi mbalimbali ambazo zinaendelea kusumbua kunako vichwa vya habari kadha wa kadha. Uko vizuri Hans?
Namshukuru Mungu, mambo vipi?
Ndio. Bwana, mimi mwenyewe namshukuru Mwenyezi Mungu, niko poa sana ndugu yangu.
Leta maneno.
Bwana, siku mbili tuliwasiliana mzee, afya yako haikuwa vizuri.
Yeah.
Unaendeleaje sijui?
Namshukuru Mungu niko sawa.
Ndio.
Yeah.
Kwa kinaweza kikapigwa wakati huu.
Kinapigwa tu kama kawaida.
Sawa Hansi, nataka tuanzie pale Jangwani bwana. Kuna tetesi zinazungumzwa zungumzwa, mambo mengi kweli kweli. Watu wanaona safu ya ushambuliaji ya Yanga haiko sawa. Kuna wachezaji pia wanahusishwa kuja kujiunga ama kuongeza nguvu katika kikosi hicho cha Yanga. Huenda zikawa ni tetesi ambazo hazina uhalisia kwa sababu klabu ama mchezaji au watu ambao wanamiliki mchezaji hakuna aliyotoka mbele, au timu inayomiliki mchezaji hakuna aliyotoka mbele kuzungumza kwamba taarifa hizi ziko vipi. Lakini kuzungumza tetesi sio dhambi, huwa tunazizungumza na tunaangalia pia mchezaji mwenyewe yuko vipi, na ikitokea akajiunga na hiyo timu kwa jinsi ambavyo alivyo, mchango wake uko vipi. Miongoni mwa wachezaji ambao wanahusishwa, Leonel Ateba anahusishwa kutua pale Yanga. Ni nyakati hizi pia mawakala wanatengeneza pia ili wavute mpunga. Hebu tuachane na wakala, tuachane na tetesi hizi, tumwangalie mchezaji wenyewe Ateba. Ni miongoni mwa wachezaji wa aina gani kwa jinsi ambavyo wewe unamfahamu?
Well, kama ulivyozungumza ni muda ambao utasikia tetesi nyingi kwa sababu ni kweli Yanga wanahitaji namba 9 kwa sababu hawajapata proper replacement ya Fiston Kalala Mayele aliyeondoka na wapo kwenye mashindano magumu.
Okay.
So moja kati ya maeneo ambayo wanatakiwa kuangalia ni kupata mshambuliaji ambaye atakuja kuwasaidia kwenye michuano ya kimataifa this season, sio next season, this season. Kwa hiyo ili upate mchezaji mwenye hizo sifa inabidi asiwe kaitumikia timu ambayo inashiriki Champions League. Kwa hiyo unaweza ukatazama limitation ambayo Yanga wako nayo kwenye kutafuta namba 9. Zipo aina tofauti za washambuliaji. Kuna center forward, kuna false number 9, kuna target man, kuna striker. Hao wote ni namba 9, lakini aina zao za uchezaji ni tofauti.
Okay.
Target man ni mtu ambaye utapiga mpira mrefu, atahold kifuani, atapiga pass labda kwa namba 10.
Yeah.
Afa maybe atafanya movement kwenye box, atafunga magoli.
Okay.
Striker muda wote anaishi kwenye box. Yani yeye ni box muda wote ni box, yani anawaza kuingia tu kwenye box kufunga magoli. Mfano kama Hafiz Konkoni, Hafiz ni striker, sio center forward.
Okay.
Center forward ni mtu kama Fiston Kalala Mayele, mtu kama Musonda unayemuona sasa hivi kwamba ni all around, yani anaweza kwenda kushoto, anaweza kwenda kulia, anaweza akashuka, yani yeye anazunguka. Kwa hiyo unasema ni center forward. Lakini hao wote niliokutajia ni namba 9. Kuna false number 9. Tunasema namba 9 kivuli.
Okay.
Yani watu wamekuwa wanawaona wanatumika mara kwa mara. Yani ni mtu ambaye sio pasei ni namba 9 yule out and out namba 9, lakini ni mtu ambaye ataibia, atakwenda kucheza ile position na matokeo yatapatikana. Kwa hiyo hizo zote ni aina za namba 9. Who is Leonel Ateba? Kwangu mimi Leonel Ateba ni striker kuliko kuwa center forward, kwa sababu muda mwingi sana anapenda kuishi kwenye box, aina ya Hafiz Konkoni.
Umri wake aliokuwa nao bado mdogo, I think yuko na miaka 24 hivi 25, lakini anajua jinsi ya kuscan nafasi kwenye box, kufanya movement, fanya mikimbio ya kuchongwa kwenye box, nitakaa blind side, ukipiga cross beki atahisi labda niko nyuma, kumbe mimi nishafanya movement, nimetambuka mbele, nitafunga goli. Huyo ni Lionel Ateba. Na kutokana na aina yake ya uchezaji amepata mpaka nafasi ya kuitwa kwenye timu ya taifa ya Cameroon, kwa sababu ni mshambuliaji ambaye kabla ya kwenda Dynamo Oto ambapo anacheza sasa hivi amekuwepo Coton Sport, na kutajia ni vilabu vikubwa pale Cameroon, kwa sababu Oto kwenye kundi lao sasa hivi wanaongoza ligi, lakini Coton Sport kwenye kundi la pili, kundi B, naye anaongoza.
Okay. Yeah. Ndio.
Kwa hiyo unavotaja Dynamo Oto afu ukataja Coton Sport unamaanisha vilabu vikubwa Cameroon. That's why mchezaji kaitwa kwenye timu ya taifa ya Cameroon.
Okay.
Tunaangalia mahitaji ya Dar es Salaam Young Africans, wanahitaji mshambuliaji wa namna gani, namba 9 wa namna gani? Hafiz Konkoni kabla ya kuja Yanga msimu uliopita alifunga magoli 19.
Okay.
Alikuwa ni top scorer, second. Umeona eh? Alikuwa anahitajika na vilabu vikubwa. Age yake bado ni ndogo, I think hajapita miaka 22 23. Hafiz Konkoni bado ni mdogo, kama sio 21 23.
Hafizi wote Konkoni?
Ndio, miaka 21 au 23.
Hafizi.
Ndio.
Ah, siache masiara.
Unataka tuhakikishe hii hapa Google.
Hebu Hafizi.
Hafiz Konkoni hajapita miaka 23.
Hafizi.
Ndio.
Bwana, hebu tuangalie vizuri. Hapo kidogo nimepata kigugumizi. Hafizi kuniambia hajapita miaka 23.
Hajapita miaka 23. Hafiz Konkoni kazaliwa mwaka 99. Ana miaka mingapi? Ana miaka 23.
23.
23 hapa.
Okay.
Kazaliwa Desemba 27 mwaka 99, ana miaka 23. Ndio maana nimekwambia hajafika miaka 20, hajazidi miaka 23.
Kwa hiyo mpaka Desemba hii 20 ngapi tunafika miaka 24.
Ndio.
Sawa.
Anafika miaka 24.
Tuendelee.
No research, no right to speak.
Ya, na hatuwezi tukazungumza miaka mingine kwa sababu sisi wazazi wake na hatuna kadi yake ya kliniki of course.
Yeah. Yeah, very sure, very very sure.
Yeah. Acha tuamini iko ambacho kimeandikwa.
Yeah, ndio. Kwa hiyo umri wake bado ni mdogo, huwezi kusema kafeli.
Okay.
Lakini inawezekana kafelishwa na aina ya mfumo wa Gamondi.
Okay.
Gamondi ni muumini wa center forward kuliko kupata striker ambaye anaishi kwenye box. Gamondi ni aina ya kocha ambaye anapenda namba 9 ambaye tunasema ni roaming, yani kushoto kulia, shuka chini kuungana na kina Aziz Ki, atapiga pasi, atafanya movement, atapokea penetration, atafunga magoli.
Yeah.
Ni aina hiyo ya mshambuliaji. So nikijaribu kuangalia sifa za Ateba na Hafiz Konkoni ni kama zinafanana kwamba wote ni striker kuliko kuwa center forward.
Zinafanana. Okay. Center forward.
Kwa hiyo to me nadhani sio namba 9 ambaye kwa sasa Yanga wanamhitaji.
Okay.
He's a very good player, profile yake, uwezo wake wa kuscore magoli, umri pia bado unamruhusu, lakini kwa sifa za namba 9 anayehitajika Yanga, sioni kama Lionel Ateba yuko nazo.
Yeah.
Yanga wanahitaji kupata center forward kuliko kupata striker. Yeah.
Okay, kwa jinsi ambavyo sasa wewe umezifuatilia hizi tetesi, tumemzungumza ama tulianza kwa kumtazama mchezaji mwenyewe, uwezo wake, nafasi yake uwanjani, lakini pia ukahusisha na aina ya mchezaji ambao kwa sasa Yanga wanamhitaji kulingana na mfumo wa Mwalimu Miguel Gamondi. Wewe pia una vyanzo vyako kwa huyu mchezaji, labda hizi tetesi za kuhusishwa na Yanga. Sasa tunakuja mchezaji na kuhusishwa na Yanga, tulianza na mchezaji mwenyewe, tunakuja kwenye tetesi kuhusishwa, zimekaaje? Wewe ulizipata na ni kweli ama ni propaganda tu kwa upande wako?
Za Ateba, kwa vyanzo vyangu mimi kama Hans, kwa sababu nimekuwa na ripoti sana transfer za Bongo, sio kweli.
Okay.
Sio kweli.
Okay, tusubiri.
Yeah, sio kweli.
Sawa bana, ni Hans Rafael tumetoka kumzungumza ama tumetoka kumwangalia Ateba, miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vizuri sana na amehusishwa kujiunga na klabu ya Yanga katika msimu wa dirisha dogo, lakini taarifa kutoka pia kwenye vyanzo mbalimbali zinasema hivyo, lakini pia Hans yeye anasema miongoni pia mwa taarifa ambazo si za kweli, hii haijakaa kweli, maana Yanga Hans kwa mujibu wake anasema wako na namba 9 wao na muda ukifika ataonekana. Yuko vizuri kweli kweli, si maneno yangu, ni maneno ya Hansi akieleza hivyo. Kwa hiyo tusubiri pia kuona, na mwisho wa siku umepata pia kusikia historia nzuri ya mchezaji mwenyewe.